Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Amma ba'd. Ayuha almuslimuna alkiram, laqad irta'aytu an yakuna unwan mawdu'i fi hadha alyawm almubarak hawla at-tawbatu an-nasuh, kama qala Allah tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu ila akhir aya. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, wallahi inni la astaghfirullaha fil yawmi akthara min 70 marra, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia mimi na wewe ndugu yangu wa Kiislamu mpaka wakati huu tukiwa na neema nyingi sana, neema ya afya, neema ya uhai, neema ya Uislamu. Ni mapenzi makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile tukiwa tumo ndani ya mfungo mtukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao wenye kheri nyingi sana. Yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan hayapatikani kwa miezi mingine ya aina yoyote. Mwezi ambao yoyote mwenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tendo au kwa ibada ya sunna analipa malipo ya faradhi. Pia vile vile mwenye kutekeleza faradhi moja basi anapata malipo ya faradhi 70 katika miezi mingine. Sasa neema kama hii tunaipataje? Ni mapenzi makubwa kabisa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Hivyo tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake, na tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, alhamdulillah. Ndugu zangu katika iman, leo tena tunaendelea katika darasa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani kukumbushana mambo muhimu ambayo yanahitajika sisi tuyafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tupate fadhila zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani una khairi nyingi sana, na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mwezi wa Ramadhani haya makumi matatu haya kila ambayo kila mwezi una makumi matatu. Sasa akasema awwaluha rahma, kumi la kwanza ni kumi la rahma, wa awsatuha maghfira, kumi la pili la mwezi wa Ramadhani, na ndio kumi ambalo tumo hivi sasa, ikiwa leo baadhi yetu siku ya 16, baadhi ya wengine, baadhi yetu vile vile ni siku ya 17, lakini tumo katika kumi la pili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kumi hili ni kumi la maghfira. Halafu kumi la mwisho ni kumi la itiqun minan nar, ni kumi la kuwachwa huru na moto wa Jahannam. Na hayo ndio makusudio makubwa kabisa ya mwezi wa Ramadhani. Ndio maana inapoingia Ramadhani, milango ya janna hufunguliwa, milango ya pepo hufungwa, shetani pia vile vile hufungwa, ili asiwatie uasi kama anavyofanya katika miezi mingine, ili sheitani laanatullahi alaihi asitufanyie maasi, akatushawishi tumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukaharibu nini funga zetu. Na hakuna mwezi mwingine wowote ule ambao Iblis laanatullahi alaihi anafungwa isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani. Lengo na makusudio kwamba sisi tumwabudu Mola wetu vizuri, tuyafanye yale ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate kuachwa huru kutokana na nini? Na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kuachwa huru na moto wa Jahannam. Hilo ndio lengo kuu kabisa. Sasa ndio tukaona kwamba leo tuelezee kidogo japo kwa uchache mambo muhimu ambayo au nini tufanye hasa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hususan katika kumi hili la pili ambalo Mtume amesema ni kumi la maghfira, kumi la msamaha. Kwa nini tumeamua hivyo? Kuna hadithi hapa ya Ka'b ibn Ujra, Mwenyezi Mungu amridhie, na imepokewa na Hakim, ambayo inasema an Ka'b ibn Ujrata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ka'b ibn Ujra amesema kwamba amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia msikitini. Alipoingia msikitini akakuta masahaba wamekaa. Basi alipofika pale akasema uhdhuru al-mimbar, hebu sogeeni karibu ya mimbar. Ka'b anasema fahdharna, tukahudhuria, tukasogea. Waliposogea kama vile amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipotoka, baadaye Mtume akapanda ngazi ya kwanza ya mimbar. Falamma irtaqa darajatan qala amin. Mtume alipopanda ngazi ya kwanza akasema amin. Falamma irtaqa darajatan thaniyatan qala amin. Na alipopanda ngazi ya pili vile vile akasema tena amin. Falamma irtaqa darajatan thalithata qala amin. Na alipopanda ngazi ya tatu vile vile akasema amin. Falamma nazala, Ka'b anasimulia huyo, falamma nazala, na alipoteremka juu ya mimbar, qulna, tukasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mtume wa Allah, Sami'na minka al-yawma shay'an ma nasma'uhu, tumesikia leo hii kutoka kwako kitu ambacho hatujawahi kukisikia. Hapo Mtume akasema arada li Jibril alayhi salam, Jibril alayhi salam alikuja akanambia, ba'uda man adraka ramadana falam yughfar lahu, amepata hasara, amewekwa mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye ameudiriki mwezi wa Ramadhani, manake ameufikia mwezi wa Ramadhani na yeye ipo hai akiwa mwenye afya, ana sifa zote za kufanyia kazi mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ukapita mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa hakusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo Mtume akasema amin, faqultu amin, akasema nini? Amin. Falamma raqitu darajata thaniyata, Mtume anasema nilipopanda ngazi ya pili, Jibril akasema tena ba'uda man dhukirta indahu wala yusalli alaika, amewekwa mbali na rehema za Allah, amepata hasara yule mtu ambaye wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam umetaja mbele yake na hakukuswalia, hajakutakia rehema. Hapo Mtume tena akasema nini? Amin. Mtume akaendelea kuwaambia masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, falamma raqitu darajata thalithata, nilipopanda ngazi ya tatu, Jibril alayhi salam akasema ba'da man adraka abawaihi alkibara indahu falam yudkhilahu aljannata, yani akasema ahaduhuma au ahaduhuma, yani amepata mkosi mkubwa, amewekwa mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye amewadiriki wazazi wake wawili wote wawili mbele yake au mmoja wao katika uzee, katika hali ya utu uzima, wakishakuwa wazee tayari wale wazee, halafu huyu mtu hakuwafanyia wema wazazi wake, ikawa sababu ya yeye hakuingia wapi? Janna. Mtume akasema amin. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi amin, kwanza aliyekuwa akitoa hii laana au akiomba dua alikuwa ni Jibril alayhi salam, na aliyekuwa akiitikia ile amin ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dua ni ya malaika Jibril alayhi salam, ambaye ndio raisul malaika, ndio kiongozi mkubwa kabisa katika malaika. Na malaika sifa zao wao ni la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika yale anayoamrisha. Kwa hiyo dua zao maana yake hazina hijabu. Halafu amin ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiyo ashraful makhluqat, ndiyo mtukufu zaidi kwa viumbe vyote, viumbe wote. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo mtukufu zaidi kuliko viumbe vyote. Chukulia hapa kuna uzito kiasi gani? Hii dua ina uzito kiasi gani? Kwa hiyo ukiangalia kwamba ndio tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikiwa Jibril alayhi salam ashasema yule ambaye ameufikia mwezi wa Ramadhani na hakusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo ana mkosi mkubwa, ameangamia, maana yake amepata hasara, ipo mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nikaona kwamba ni muhimu tukumbushane ndugu zangu Waislamu, namna gani sisi inatakiwa tujitahidi katika kutekeleza huu mwezi wa Ramadhani, kufanyia kazi yale yaliyomo tuyapate sisi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe waja wake, tuweze kwenye kumi la mwisho lile tuingie sisi katika wale ambao wameachwa huru na moto wa Jahannam. Ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Itakuwa ni mkosi mkubwa. Umepita mwezi wa Ramadhani, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani na ukapita na hali ya kuwa sisi hatujasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia wakati huu ndio tumo katika kumi la maghfira. Kwa hiyo lazima ndugu zangu Waislamu tujipinde. Kwa kila mmoja ana makosa, hayupo aliyokamilika. Hakuna mkamilifu. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio mkamilifu. Lakini sisi viumbe ni wenye makosa. Makosa mengi. Yapo makosa ya kwa bahati mbaya, yapo makosa tunakusudia. Sasa nikaona kwamba leo tukumbushane jambo hili. Ilikuwa utaratibu wetu ni wa fiqhi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini leo nikaona kwamba tuache kidogo fiqhi, tuje tukumbushane kwamba tumo katika wakati gani na nini tufanye ili tuweze kufanikiwa sisi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Sasa inatakiwa sisi tumuombe msamaha sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtake msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara, na mwezi huu ndio tuzidishe. Lakini pia vile vile nikaona kwamba wapo baadhi yetu huyafanya mambo mazuri ndani ya Ramadhani tu, halafu baadaye wanarejea tena katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Sasa hebu tumwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini kuhusu tauba, yani toba. Nini ni toba? Ni kitu gani? Mwenye kutubia ili aonekane toba yake ikubalike, nini afanye? Awe katika hali gani? Sasa isiwe tunaomba sana msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatubia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini baada ya hapo ukisha Ramadhani tunarejea katika yale yale ambayo tulikuwa tukiomba msamaha, Allah tusamehe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, enyi ambao mmeamini, mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na yale yote aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmeamini, tubu. Kwanza hapa kuna mnada wa Allah, an-nida'ul ilahiyyu. Allah anatuita sisi kwa sifa nzuri kabisa, sifa ya walioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Sifa nzuri kabisa hiyo. Baada ya kutuita, ukiitwa inabidi uitike, afu ukishaitika unakaa kusikiliza kile ambacho ulichoitiwa. Sasa tuangalie Allah anatuambia nini hapa. Anatuambia tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba iliyokuwa ya kweli. Mfasiri anasema ai, yani maana yake tubu ila Allahi min dhunubikum taubatan sadiqatan, tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na nini? Madhambi yenu mlioyatenda. Taubatan sadiqatan, so toba iliyokuwa ya kweli. Sasa ndugu zangu Waislamu, nikaona leo nijikumbushe mimi binafsi na kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu ili tufahamu toba ni kitu gani. Isiwe tunasema wala tutusamehe, nisamehe, natubu kwako, halafu hujui maana ya toba. Ili toba ikubalike kuna masharti gani ambayo unatakiwa uyafuate, uwe katika hali gani kwa ajili ya toba yako ili toba ikubalike. Tauba nasuha, toba iliyo ya kweli ndio nini? Sasa Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu aliulizwa, suila Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu ani tawbati nasuh. Aliulizwa na Umar kutokana na nini toba iliyokuwa ya kweli, ndio toba gani, ndio nini hiyo toba ya kweli? Sayyidina Umar akasema at-tawbatu nasuh hiya an yatuba, nako ni kutubu mtu, kutubia, thumma la yauda ila dhambi, kisha yule mwenye kutubia asirudi katika yale madhambi aliyoyafanya. Kama la yauda labani ila dhar'i, kama vile ambavyo yasivyorudi nini maziwa katika ziwa lake. Kama vile ambavyo maziwa yakishatoka tayari, ng'ombe yule shamkabua maziwa tayari, maziwa yale tena hayawezi kurudi pale alipotoka, yakapita pale pale, yakapita yakarudi ndani ya nini? Ndani ya ziwa. Ndivyo inavyotakiwa wewe mwenye kutubia asirudi katika yale madhambi aliyoyatenda, kama vile ambavyo hayarudi tena maziwa pale katika nini? Ndani ya ziwa lake. Ni maneno ya Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Kama la yauda labani ila dhar'i, kama vile ambavyo hayawezi kurudi maziwa kwenye ziwa. Maziwa ukishayakamua kurudi na pale pale ndani ya ziwa lake ni jambo ambalo haliwezekani. Ndivyo inavyotakiwa huyu mwenye kutubia atubu kwa Allah kikweli kweli, halafu asirudi katika yale makosa aliyoyafanya, kama vile ambavyo asivyorudi nini maziwa ndani ya ziwa. Ni maneno ya Sayyidina Umar akifasiri hii aya, hili neno la Allah kwamba tubu ila Allahi taubatan nasuha. Aliulizwa, wewe unasemaje kuhusu tauba iliyokuwa ya kweli? Ndio akasema kwamba ni kutubu mtu kumuomba Allah Subhanahu wa ta'ala msamaha. Allah, naomba nisamehe mja wako, nimekosea mimi, nimefanya jambo kadhaa kadhaa, nimekukosea Mola wangu. Akalia mwenye kufanya lile kosa, halafu asirudie tena katika lile jambo ambalo alilifanya. Akatoa mfano huu, ni jambo ambalo haliwezekani. Na akatoa mfano wa maziwa hayawezi kurudi katika nini? Katika ziwa. Huyu ni Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ni sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vile vile tena wakasema maulama, waqala alulama, maulama mashekhe zetu wakasema at-tawbatu nasuh, toba iliyokuwa ya kweli, hiya allati jama'at thalathatu shurutin, ni ile ambayo imekusanya masharti mangapi? Matatu. Hiyo ndio itakuwa toba iliyokuwa nini? Taubatun nasuh, toba iliyokuwa ya kweli. Toba iliyokuwa ya kweli ni lazima iwe ndani yake kuna masharti mangapi? Matatu. Toba hii ndiyo itakuwa toba ambayo iliyokusudiwa. Anasema jambo la kwanza, al-iqla'u ani dhambi. Jambo la kwanza, inatakiwa mtu kwanza atoke, ajiondoshe, ajing'oe katika yale madhambi ambayo aliyoyatenda, ahame. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba yani ni mtu kujiondosha katika yale mazingira hatarishi ya kumfanya yeye akamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yale maeneo ambayo ni ya hatari, ukiyakaa ukiyakaribia maeneo hayo itasababisha wewe kurudi katika yale ambayo uliyoyatenda. Hapo inatakiwa fanyaje? Uhame, ujitoe. Kwa lugha nyingine nasema kwamba mfano tu, tutoe mfano, upo kwenye tope, miguu yote miwili umesimama ndani ya nini? Tope. Sasa wewe unachukua maji, unatoa mguu mmoja unausafisha, halafu unaukanyaga chini chini pale pale kwenye tope, halafu unatoa mguu wa pili je, utasafika kweli hapo? Ukitaka usafike, upo kwenye tope, toka ndani ya tope pale, kaa pembeni, Halafu ndio ujisafishe. Hapo ndio utafanyaje? Utasafika. Ndio mfano wake hivyo. Haiwezekani ikiwa wewe labda unatumia vinywaji ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviharamisha, pombe, halafu muda wote wewe unasema umetubu, lakini bado upo katika mazingira ya nini? Mazingira ya baa, sijui grocery, sijui wapi. Mara nyingi ndio upo katika maeneo kama hayo. Kuna hatari, muda mfupi utakuja kufanyaje? Umerudi katika yale yale ambayo ulishamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala afanyaje? Akusamehe. Kwa hiyo sharti la kwanza ni mtu kuhama yale mazingira hatarishi, mazingira sababisha kufanya yeye akaingia katika nini? Makosa ambayo alishafanyaje? Ashatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna kisa maarufu sana, kuna mtu mmoja aliua watu 100. Kwanza aliua watu 99, akaenda kwa mtu wa kwanza kumtaka ushauri, akamwambia wewe tena huwezi kusamehewa na Allah, akamkata shingo na yule pale, akawa watu 100. Akaenda kwa shekhe mwingine kwenda kumtaka ushauri, bana, mimi nimeshaua watu 100, je, unasemaje? Nataka nitubie, toba yangu itakubalika? Shekhe akamwambia toba yako itakubalika, lakini kwanza mazingira haya uyahame, nenda maeneo mengine, ndio uende huko ukamwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mazingira haya basi hautakuwa salama, hautafanya ibada zako vizuri. Ndio mashekhe akasema sharti la kwanza la toba ile kwa ya kweli, al-iqla'u 'ani dhambi. Kwa lugha nyepesi kwamba ni kuyahama yale mazingira hatarishi ya kufanya wewe kupata nini? Madhambi, au ukarudi katika yale ambayo tayari ushamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Sharti la pili, an-nadamu ala ma hadatha. Sharti la pili la toba iliyokuwa ya kweli ni kujuta juu ya yale ambayo yaliyotokea, yani ulioyatenda. Ukakaa ukafikiria, mimi nimemwasi Allah, nifanye jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani, ukajilaumu, ukajuta, ukalia, kwa nini nilifanya vile? Kwa nini nilizini? Kwa nini nilikunywa pombe? Hali kama hiyo na makosa mengine mengi kabisa. Ukakaa wewe ukafikiria kisawasawa, ukajuta, kwa nini nilifanya mambo kama yale. Hilo ni sharti la pili. Sharti la tatu, al-azmu ala adami al-udati ilaihi, wal-azmu ala adami al-udati ilaihi, ile nia ile azma ya kisawasawa ndani ya moyo wako, ukajifunga sema mimi tena sitoyafanya tena yale ambayo nimeyatenda. Lakini ndugu zangu Waislamu, leo kuna watu wameingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, wana nia zao kabisa kabisa kwamba wameacha mambo yao fulani walikuwa wanayafanya, yani kwa ajili ya Ramadhani tu, halafu Ramadhani ikiisha wanarudia mambo yao yale yale. Kuna watu ukiingia Ramadhani wanaswali, Ramadhani ikiisha swala hawana habari nayo tena. Kuna watu ni wazinifu, kuna watu wanakunywa pombe, walevi, wameshatia nia kabisa kwamba tunaacha haya mambo ndani ya Ramadhani tu. Ramadhani ikiisha mambo yao yale yale wanarudi tena. Wakati huo huo ndani ya Ramadhani tunaomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusamehe. Ndugu zangu, kwa mujibu wa ulamaa hapa wamesema masharti ya toba iliyokuwa ya kweli ni mangapi? Ni matatu. Kwanza, kuhama mazingira. Pili, kujuta kutokana na yale uliyotenda. Tatu, nia na azma ya kutorudia tena katika yale.
Ndugu zangu Waislamu, ikiwa sisi baadhi yetu, baadhi ya wengi wameshatia nia kabisa ya kwamba wameingia ndani ya Ramadhani, wanajizuia na baadhi ya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, halafu ikisha Ramadhani wanarudi kule kule. Ndugu zangu, tutafeli. Kwa hiyo nikaona kwamba leo nikumbushe nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu juu ya jambo zima la kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu taubatan nasuh, toba iliyokuwa ya kweli. Toba iliyokuwa ya kweli, Sayyidina Umar amesema ni mtu kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kutorudi katika yale makosa ambayo aliyafanya, kama vile ambavyo haiwezekani maziwa kurudi katika ziwa. Ulama wakaongeza kwamba toba iliyokuwa ya kweli ni ile ambayo yenye masharti matatu. La kwanza, kujitoa, kujiondosha katika mazingira hatarishi, kuhama mazingira yale. Ikiwa wewe ni mtu mnywaji wa pombe, kuhama mazingira ya mabaa mule wapi sijui, kwa sababu wewe ukiona utatamani, ukiona ndivyo tulivyo sisi wanadamu. Kwa hiyo kuwa mbali na yale mazingira ambayo ni hatarishi. Pia kujuta au kutia nia na azma ya kutorudia tena. Alafu kama vile Allah ametuambia, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia jambo basi mtegemee nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tutie nia ya kweli, yani tuwe na azma ya kweli kwamba ndani ya nafsi zetu kwamba tumeingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutubie kutokana na makosa yetu, tujute na makosa yetu, halafu vile vile tutie nia na azma kwamba ya kutorudia tena, halafu tumuombe msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie ili tusije tena tukarudi kule kule katika nini? Katika maasi. Kwa sababu gani? Sisi hatujijui, hatufahamu kwamba Ramadhani hii tumeipata kama hivi, lakini hatuna hakika kama vile kwamba itafika tena Ramadhani nyingine, halafu tutatubia tena kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati mwingine ndani ya mwezi wa Ramadhani umefanya ibada nyingi sana, umeomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umetubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu ishaisha Ramadhani, ukirudi kule kule, kumbe unavyosema unarudi kule katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, uhai wako umefanya nini? Umemalizika. Kama uhai umemalizika, je, utakufanya ndugu yangu Muislamu? Unakufa katika hali gani? Na kila siku tunaomba dua, ya Allahu biha, ya Allahu biha bihusnil khatima, ya Allah tujalie nini? Mwisho mema. Sasa mwisho mwema vipi? Mwisho mwema utaupata hali ya kuwa upo katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Haiwezekani. Kwa maana hiyo ndugu zangu Waislamu, tutumie mwezi huu vizuri. Tutumie mwezi huu vizuri ili tupate msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili situkumbe ile laana aliyotoa Jibril alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaitikia amin. Isitukumbe kwamba amepata mkosi mkubwa yule ambaye ataudiriki Ramadhani, ataipata Ramadhani, lakini mpaka Ramadhani imeisha naye hakusamehewa. Kwa hiyo tutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa, kama vile Mtume mwenyewe alivyosema, wallahi inni la astaghfirullaha fil yawmi akthara min 70 marra. Tena ameanza kwa kiapo, ameapa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa taukidi kubwa kabisa, wallahi inni la astaghfirullaha, wallahi naapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inni, hakika mimi, la astaghfirullah, wallahi, akapa tena Mtume kwa lamu al-qasami, la astaghfirullah, na wallahi namtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atubu ilaihi, na vile natubia kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, fil yaumi, kwa kila siku, yani katika siku, kila siku, kwa kila siku, Akthara, kwa wingi zaidi, min 70 mara, kuliko mara ngapi? 70. Je, ndugu yangu Muislamu, ikiwa mtume mwenyewe ndio kama hivyo, anamtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatubu kwa Allah kwa kila siku zaidi ya mara 70. Mtume ambaye tayari ashasamehewa madhambi yake kama anayo yaliyopita na yajayo, lakini bado hajiamini, anataka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatubia kwa Allah kwa kila siku zaidi ya mara 70. Je, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, ambao kuangalia kwetu ni haramu, tunaangalia vya haramu, kwa bahati mbaya wakati mwingine tunasikiza vya haramu, tunatembelea katika maeneo ya haramu, tuna makosa zaidi tunafanya. Sasa vipi sisi kwetu sisi tusitubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni lazima tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuombe sana msamaha kwa Allah. Sababu Mtume anasema kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu, kwa kila mtu ni mwenye makosa, lakini wa khairul khata'ina at-tawwabun. Mbora wa wenye kukosea ni yule mwenye kufanya nini? Mwenye kutubia. Sasa toba tumeshaizungumza ndugu zangu Waislamu kwamba isiwe toba yenyewe ni kwa ajili ya Ramadhani tu. Ikiisha Ramadhani tunarudi kule kule katika yale ambayo ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo itakuwa ni mkosi mkubwa sana, kwa sababu hakuna miongoni mwetu ambaye anafahamu baada ya Ramadhani hii ataishi mpaka ifike Ramadhani nyingine. Sote ni mashahidi. Wangapi ambao Ramadhani mpaka Ramadhani hapa katikati, watu wangapi ambao tayari wanaelekea akhera? Wangapi? Je, tunajua vipi kama mimi au wewe tutaifika na Ramadhani nyingine tutaipata? Tutakufa wakati gani? Ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani? Afadhali itokezee kwamba umeishi huko umefanya mambo yako, halafu imeingia Ramadhani ukaacha mambo yote yale ya kumwasi Allah, ukamwabudu Allah, ukajuta, ukalia, unaona bwana. Halafu kwa bahati nzuri kabla Ramadhani haijaisha Allah akakuchukua angalau. Lakini je, nani anajua? Lakini Allah anatuambia aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi buruji mushayyada, wapi popote mtakapokuwa basi kifo kitakufikieni hapo hapo, hata kama upo katika ngome madhubuti kiasi gani, ulinzi wa kila aina upo, maaskari wanalinda ili adui asiingie, vyombo mbalimbali vya usalama vinalinda, lada mbalimbali zinamulika ili kuangalia adui anatoka upande gani. Lakini hapo ndugu zangu Waislamu, Allah akasema jambo lake, Israil alayhi salam anaingia, hakuna askari wala hakuna chombo chochote cha ulinzi ambacho kitamulika kimwona Israil halafu kiweze kufanyaje kumzuia asiingie kuja kuchukua nini roho. Na wakati wowote tuelekea akhera sisi. Sasa tunajua vipi kwamba ibada zangu hizi nazifanya ndani ya Ramadhani tu na maasi yote naacha mwezi wa Ramadhani tu, miezi mingine naendelea kama kawaida? Wakati unasema kwamba sasa mimi tayari ibada nishamaliza tayari ibada, narudi katika maasi yangu kama kawaida. Kumbe na uhai ndio umemalizika, unakufa hali ya kuwa unamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi insha Allah, tufanyie kazi huu mwezi wa Ramadhani, tutumie toba hii kama tulivyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mashekhe zetu nao wakajitahidi kuifafanua vizuri zaidi ili ieleweke kwamba mtu akitubu basi ajue kwamba afanye nini ili toba yake ifanyeje, ikubalike. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, tukumbushane ya kwamba haya maasi tunayoyafanya, maasi tunayoyafanya haya ndiyo sababisho au ndio yanayosababisha mioyo yetu kupata kutu, mpaka inafika hatua unazoea kufanya maasi, unaona jambo la kawaida. Unapofanya maasi, unapomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya moyo wako doa jeusi linafanya nini? Linaota ndani ya moyo. Ndio maana akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Anasema si hivyo, bali yametia kutu nyoyoni mwao, ndani ya nyoyo zao yale maasi wanayoyatenda ndiyo yameingiza nini? Kutu. Maasi mbalimbali wanayoyafanya ndiyo yanatia kutu ndani ya nini? Nyoyo zao. Mashekhe anasema arranu huwa dhambu, yani rana, arranu ile ni yale madhambi ambayo unayoyatenda. Adhambu ala dhambi, leo umetenda baya hii, dhambi hii, kesho dhambi hii. Kwa hiyo kila unapotenda dhambi, maana yake unapofanya kosa, basi moyo unaufisha, moyo unaingia kutu, hata yaswadda alqalbu, mpaka moyo unakuwa nini? Mweusi kabisa, haupati khairi ya aina yoyote. Arranu huwa dhambu ala dhambi, yani ile kutu inayopatikana ndani ya nyoyo ni yale madhambi. Leo dhambi hii umeifanya, kesho dhambi ile. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ala, enyi watu sikilizeni, wa inna fil jasadi la mudghatan, hakika ndani ya moyo wa mwanadamu, ndani ya mwili wa mwanadamu, inna fil jasadi, ndani ya mwili wa mwanadamu, la mudghatan, kuna kipande cha nyama kidogo hicho. Kipande cha nini? Cha nyama. Fa in saluhat, kipande cha nyama hicho kikikaa sawa, kikitengenezeka, kikiwa kisafi hicho kipande cha nyama, basi saluha aljasadu kullu, mwili wote utakuwa nini? Umesalimika, umetengenezeka, umekaa sawa sawa. Lakini wa in fasadat, na kipande hicho kikiharibika hicho, basi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasada aljasadu kullu, mwili mzima utafanya nini? Utafisidika, utaharibika. Na si mwili peke yake, ndugu zangu Waislamu. Leo vurugu zote ulimwenguni ambazo zinaendelea, mabaya yote ambayo yanaendelea ulimwenguni ni kwa ajili ya nafsi, kwa ajili ya moyo, ni kwa ajili ya moyo. Mwili, moyo ukitengenezeka mwanadamu, amani itapatikana, utulivu utapatikana, dunia mzima itakuwa na amani. Leo mtu haone shida kumkaba mwenzie, kumpiga mwenzake rungu la kichwa afe ili amchukulie pikipiki yake bodaboda. Haone shida tu kumkaba mwenzake. Kwa ajili ya nini? Moyo umeharibika, moyo wa mwanadamu. Na moyo ndio kiongozi unayemwendesha nani? Mwanadamu. Na kutengeneza kwa moyo ndio kutengeneza nini? Ulimwengu mzima. Watu wote wakiwa duniani wana huruma, wapo sawa sawa, nyoyo zao zipo sawa sawa, basi dunia itakuwa na amani kama vile peponi. Si moyo peke yake, yani kwamba si mwili peke yake, bali kutengenezeka kwa moyo wa mwanadamu ndio kutengenezeka kwa nini? Kwa ulimwengu. Kuharibika kwa moyo wa mwanadamu, mwanadamu ambaye moyo wake ushakuwa ni mbaya, yeye anachojua yeye ni dunia, dunia na yeye hajali, hana huruma, moyo mkatili, anakuwa ni na roho mbaya kabisa, ni kwa ajili ya moyo wake umefanya nini? Umeharibika. Kwa hiyo haya madhambi yanayofanywa ndiyo yanasababisha moyo kufanya nini? Kuharibika. Kwa sababu moyo wa mwanadamu unapofuatilia dhambi, basi moyo kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kwa maana hiyo kule kuzoea kumwasi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenyewe tuna miezi mingine ndio kama vile tupo huru. Hapana, hakuna uhuru. Ad-dunya sijnul mu'min, dunia hii ni jela kwa muumini.
Muumini kwake ni jela, sio jela kwa maana mateso, hapana, bali kwamba imetolewa Mtume akatoa mfano wa jela kwa maana ya kwamba aliyekuwa jela hana uhuru wa kufanya atakalo, bali lazima ataishi kwa amri ya bwana jela wake. Kwa hiyo sisi duniani hapa waumini ni nini? Kwetu ni jela. Kwa hiyo tuishi hapa kijela jela ili tukaishi kiuhuru wapi? Akhera. Tukiishi kwa uhuru duniani, basi tujue kwamba jela yetu itaanzia pale katika nini? Sakaratil mauti na kuendelea mpaka kiyama, mpaka na kuendelea. Manake hapo manake ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini tukiishi kisheria hapa duniani, basi shida yetu ni pale tu wakati wa nini? Sakaratil mauti. Baada ya hapo basi tupo katika maisha ya amani milele kwa milele. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wale ambao wamezoea sana kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya miezi mingine, halafu tukaja kufanya ibada ndani ya Ramadhani tu, nachowaeleza ni kwamba yale madhambi tunayafanya ndiyo yanafanyaje? Yanaufisha moyo. Na ukifanya kosa la kwanza, basi unatamani ufanye na la pili. Moyo unashawishi, nafsi inashawishi. Na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza ndani yake kwetu sisi ni burudani, yana raha fulani, kuishi kiuhuru. Unajua kila mtu anataka aishi kiuhuru. Leo upo na mwanamke huyu, kesho na mwanamke yule. Ukiangalia ndio hivyo duniani Allah ametupa mtihani kama hivyo. Akatuumba sisi tuna matamanio na matamanio hayaishi. Leo umemtamani huyu, kesho yule. Basi kwa sababu huna hofu ya Allah, basi nafsi inapokutuma ndio hivyo inavyofanya. Inafika hatua kwamba inakuwa nini? Kama vile nafsi ndio Mola wako, ndio Mungu wako, nafsi inavyokutamanisha tu, basi nawe tayari unafanyaje? Unaitekelezea. Kumbe inachotakiwa ndugu zangu Waislamu, nafsi zetu tuzifanyaje? Tuzizuie. Ndio maana Allah akasema, amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Ama yule muovu akapopia zaidi ya maisha dunia, hakujali halali wala haramu, cha mbele yake ndio hicho hicho anachokifanya, basi Allah anasema fa innal jahima hiya al-ma'wa, huyo motoni ndio mafikio yake. Lakini amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye atakayeogopa, atakayekuwa na hofu ya kusimama mbele za Mola wake, kwamba mimi itakuwaje siku ambayo nitafika mbele ya Mola wangu akaenda kunihesabu na ambayo nimeyatenda, itakuwaje mimi siku hiyo? Akapata hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu wanahan nafsa anil hawa, na akaikataza akaizuia nafsi yake kutokana na nini? Na matamanio. Fa innal jannata hiya almawa, basi hakika mtu huyo yeye mafikio yake itakuwa ni wapi? Ni peponi. Angalia hapa Allah akatumia nini? Wanaha, kwamba nafsi inatakiwa ikatazwe, izuiliwe, sio kila kile ambacho nafsi inachotamani basi tayari. Nafsi imetamani, lakini wewe mwenyewe angalia, idhibiti nafsi yako, idhibiti nafsi yako, izuie nafsi yako. Sema wewe nafsi natamani hili, lakini hapana, hili Allah amenikataza silifanye mimi. Hapo utasalimika. Kwa hiyo tumezungumzia kuhusu toba, lakini vile vile tunazungumzia kwamba masababishi au kile ambacho kinasababisha nyoyo zetu kuendea yale ambayo Allah amefanya, ametukataza sisi. Mpaka leo tunakuwa wagumu kujiondosha katika maasi, tunakuwa tunashindwa na kwenye amri vile tunakuwa wazito, ni yale maasi ambayo tunayadharau. Kwa hiyo ili tusafike, ndugu zangu Waislamu, Allah ametuletea Ramadhani hii, tuitumie fursa hii ndugu zangu, tujiondoshe katika yale ambayo yenye kusababisha sisi kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mazingira tuyahame, kwa tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Toba iliyokuwa ya kweli, ili tufanikiwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine ijayo, tubaki katika nini? Hali hii hii ambayo tupo nayo katika mwezi wa Ramadhani. Isiwe tunamwabudu Allah mwezi wa Ramadhani. Hapana, Ramadhani ni madrasa, mtu kupata kujua kwamba ikiwa miezi mingine unakunywa pombe lakini Ramadhani hunywi pombe, hasa uzingatie, kumbe kuishi bila kunywa pombe inawezekana. Miezi mingine unafanya sana zinaa, lakini Ramadhani ikiingia ufanye zinaa, upate mazingatio, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuna mambo haiwezekani kuyaepuka, lakini hapana, hakuna kisichowezekana. Inawezekana kabisa yale ya haramu kuyaepuka. Ya haramu yapo. Hivi leo unasemaje ndugu yangu Muislamu? Allah tuambie pombe ni haramu, alafu pombe yenyewe hakuna. Ingekuwa jambo la ajabu sana. Yaani Allah akwambie pombe haramu, usinywe pombe, hali yako pombe yenyewe hakuna. Singekuwaje hiyo? Kama wewe ni mwanamke, Allah akwambia usizini, yani usikaribie zinaa, wewe mwanamke, alafu hali ya kuwa wanaume hakuna. Jambo la ajabu kabisa hilo. Allah akwambia usizini wewe mwanamke, halafu wanaume hakuna. Au wewe mwanamume, halafu Allah akwambia wala taqrabu zina, msikaribie zinaa, hali ya kuwa wanawake kuzini nao hakuna. Jambo la ajabu ingekuwa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu ametuwekea kama ni sehemu ya mtihani, wapatikane wenye kufaulu na wenye kufeli. Sasa tujitahidi ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana. Ya haram yapo, lakini Allah ameyaweka, halafu amekutaka wewe Muislamu uyaache yale kwa ajili ya kumwogopa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi pombe hii ipo naiona, lakini sinywi kwa sababu ya nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala amenikataza. Wewe mwanamke, Allah amekwambia usizini, usikaribie zinaa, hali ya kuwa wanaume wapo. Kwa hiyo uache zinaa kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Na vile vile wewe mwanamume vile vile Allah amekwambia wala taqrabu zina, acha zinaa, hali ya kuwa wanawake wapo, lakini usizini kwa sababu ya kumwogopa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuadhibu kizini. Ndiyo makusudio ndugu zangu Waislamu. Lakini baadhi ya watu wengi wanaona kwamba kuacha zinaa haiwezekani. Lakini mimi nasema inawezekana kama mtu atakuwa na nia ya kweli, akawa na hofu ya Allah kisawasawa, akajua kwamba mimi hili Allah amenikataza, basi silifanyi. Inawezekana. Hakuna kisichowezekana. Hata wanasema Waswahili, pana nia pana njia. Kama utatia nia kisawasawa na azma ya sawasawa ndani ya nafsi yako, mimi jambo hili silifanyi kwa sababu namuogopa Allah, na Allah ndivyo anavyotaka. Uliache jambo ambalo yeye amekukataza, hali ya kuwa uwezo wa kulifanya unao. Lile jambo lipo na uwezo wa kulifanya unao, lakini ukaliacha kwa ajili ya nani? Hofu yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndio utafanikiwa. Lakini ikiwa huwezi kuliacha jambo ambalo Allah amekukataza, eti kwa sababu ile jambo lipo na wewe uwezo kulifanya unao, hapo bado, na mwisho wa siku itakuwa ni nini? Wenye kufeli. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ili tufanikiwe, mwezi wa Ramadhani huu ni darasa tosha kabisa. Ikiwa mwezi huu hufanyi maasi mbalimbali ambayo Allah amekukataza, labda kwa bahati mbaya kibinadamu, labda kwa bahati mbaya, maana kuna mengine ndio hivyo tena. Leo ulimwengu namna ulivyo, watu hawana maadili ya kidini. Unakuta mwanamke anavaa mavazi, anatembea barabarani, Watu wanamuona hali ya kuwa mavazi aliyovaa si ya kisheria, baadhi ya maeneo yanaonekana ambayo kisheria inatakiwa yaonekane. Sasa unaona, lakini kuna kuona na kutazama. Kinachotakiwa sisi tuone, tusitazame. Kuona ni kule umeona tu basi umeachana naye, lakini kutazama ni kule kudumu sasa kumwangalia yule ipo hivi, ipo hivi, mpaka nafsi inafanyaje? Inapata matamanio. Na ndio jambo ambalo natakiwa nafsi tuifanyeje? Tuizuie. Iwe kwa bahati mbaya, mengine Allah mwenyewe shahidi namna hali ya ulimwengu jinsi ilivyo. Allah mwingine atatusamehe, lakini tusikusudie ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani huu ni mwezi ni madrasa hii. Mtu kupata mazingatio kwamba mwezi mzima jambo fulani baya nimeliacha mimi, kumbe inawezekana. Kama nimeliacha jambo hili, kuna athari yote nimeipata? Sijaathirika. Kama sijaathirika, basi kumbe inawezekana. Kwa hiyo tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toba iliyokuwa ya kweli. Tupo katika kumi la maghfira, kumi la kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toba iliyokuwa ya kweli, ili tupate manufaa hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naona kwa leo insha Allah tuishie hapa. Nadhani ujumbe utakuwa umefika. Basi niseme tu kwa haya machache, basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, atulinde na maasi ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, ndani ya miezi mingine huko. Basi Allah tuhifadhi, tusirejee katika yale ambayo tulikuwa tukiyatenda kabla ya Ramadhani, ambayo yalikuwa ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tuhifadhi nayo insha Allah. Kila mmoja aombe sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ulinzi. Tunakuja katika miezi hiyo, kama tunavyojua tena shaitani ashafunguliwa kila kitu. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe ndani ya ibada. Kuna watu wameingia katika swala ndani ya Ramadhani, basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tudumu ndani ya swala mpaka mwisho wa maisha yetu. Isiyo tumesali Ramadhani, basi baada ya Ramadhani na tufanyeje? Tusiswali. Na tumuombe sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na maasi mbalimbali, na atukubalie toba zetu. Tuombe sana msamaha kwa Allah, na Allah atukubalie toba zetu, tuwe imepita Ramadhani wenye kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile laana ya Jibril alayhi salam iwe tumeikosa, tumesalimika nayo, badala yake tupate msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe katika kumi la mwisho lile tuwache huru kutokana na nini? Na moto wa Jahannam. Kwa kuyasema hayo nasema wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.